Taarifa zilizotufikia hapa Global TV Online, wanajeshi kadhaa wa Jeshi la Ulinzi Kenya KDF wanahofiwa kupoteza maisha baada ya helikopta ya kijeshi kupata ajali katika milima ya Ngongo katika jimbo la Kajiado asubuhi ya leo. Kamanda wa kikosi cha anga cha KDF Meja Jenerali Francis Ogolla amesema ajali hiyo imehusisha helikopta ya kijeshi Mi 171E iliyokuwa katika safari ya mafunzo ya kijeshi na kueleza kwamba wanajeshi kadhaa wameokolewa na kukimbizwa jijini Nairobi kwa matibabu. Kwa mujibu wa Ogolla, helikopta hiyo iliondoka katika uwanja wa ndege wa kijeshi wa Moi majira ya saa 2 na dakika 10 asubuhi na kupata ajali dakika kadhaa baadaye na kulipuka. Hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.